Business Analysis, mchanganuo mahususi wenye taarifa kamili za data, data zilizohakikiwa na ripoti yenye takwimu halali kuhusu biashara. Zipo nguzo nyingi zenye kusimamisha biashara. Business Analysis ndani ya D-Business.
Mimi naitwa Basil Malaki, nafanya kazi kama consultant na shirika mbalimbali. Moja inaitwa Energy Change Lab, ni shirika ambayo inadili na masuala ya nishati, lakini nyingine inaitwa Sahara Ventures ambayo pia tuna deal na issues za kumanage miradi mbalimbali. Mbali na hiyo, mi pia ni mentor wa vijana ambao na mentor kwenye program inaitwa Data for Local Impact DLI na menginezo.
Okay, inaonekana Mr. Basili umekuwa katika industry ya biashara kwa muda mrefu na pengine una uzoefu wa muda mrefu. Tuanzie hapo hasa kwa kuangalia misingi ya inayosababisha ukuaji wa biashara. Biashara yoyote ile lazima inahitaji nguzo kadhaa au misingi kwa ajili ya kuweza kukua kutoka hatua moja ama nyingine. Pengine tumfahamishe msikilizaji wetu ni kwa uzoefu wako ni vitu gani vya muhimu sana katika ukuaji wa biashara au misingi ya kibiashara?
Ukuaji wa biashara inahitaji misingi mbalimbali. Moja, lazima ujenge uhusiano nzuri na timu yako. So team inafaa ujenge team, sio team kujenga, sio urafiki tu.
Yes.
Lazima uangalie ni nani ambayo unataka kufanya naye biashara, ana vigezo vipi vya kufanya biashara na wewe. Inaweza ikawa vigezo vya kielimu, inaweza ikawa tabia, inaweza ikawa mambo mbalimbali na ujuzi mbalimbali. So lazima uangalie wewe kama mtu una ujuzi upi, una elimu ipi, na ni mambo gani ambayo umebobea zaidi. Na ukishajua hayo, inakusaidia pia kujua ni mtu gani ambayo sasa inabidi uingize, maanake unahitaji kitu inaitwa diversity. Lazima ulete diversity of skills ndani ya team.
Okay.
Utafute mtu ambaye ana vitu ambazo vigezo ambazo wewe unaona ni kama hauna sana. Hiyo ni moja. Lakini cha pili, lazima uwe unataka kufanya biashara, lazima ulete suluhisho ambayo inatatua changamoto za watu kwenye jamii.
Kwenye jamii. Yes.
Biashara zote lazima iwe biashara ambayo inatatua changamoto binafsi. Hauwezi ukaanzisha tu biashara kuwa wewe hapo umeona tu Mo Dewji ama tuseme Bakhresa anafanya biashara na wewe ukasema uuze juisi.
Okay.
Yeye aliangalia kuwa kuna tatizo ama changamoto fulani fulani, na ndio maana akaanza biashara ile. Sasa wewe kabla hujaanza biashara yoyote, lazima uangalie ni nini ambayo ipo kwenye soko na ni nini ambayo inakosekana kwenye soko, ama ni nini ambayo kinahitaji kuboreshwa kwa soko. Sasa hiyo inaweza ikakusaidia kujua ni biashara gani inafaa uanze. Sasa ukishajua hayo, bado lazima uende zaidi kidogo.
Yes.
Lazima uangalie market yako, ile soko lako, ukubwa wake ni kubwa kiasi ipi. Maana ile inakusaidia kujua kuwa ukienda kuingiza bidhaa ama ukienda kuingiza service kwenye soko, inakusaidia kujua ile soko lako ni kubwa gani na unaweza ukaleta mrejesho kiasi ipi. Ndio ujue ni kiasi ipi ambao unaingiza na utaipataje ile mrejesho ambao unaingiza kwenye biashara.
Okay.
Lakini mbali na hiyo, pia lazima ujue uwe na mentors. Unajua kwenye hizi biashara sana sana sio biashara kama ya kuuza kitumbua. Hata mtu anayeuza kitumbua lazima awe na mtu ambaye kidogo anamsaidia kukuza ile wazo. Na hii ndio sana sana sasa hivi kwenye mambo ambayo tunafanya, masuala ya kuhakikisha kuwa vijana wanapata misingi mzuri ya kuanzisha biashara, tunajaribu kuwapa zile mentoring advice, zile ushauri ambazo zinaweza zikawasaidia kujenga biashara ambazo zinafuata vigezo fulani.
Yes. Yes.
Sio tu kuingia kwenye biashara kisa umeona jirani anafanya na wewe unataka kufanya. Hapana, biashara zote lazima zifuate vigezo fulani. Na sasa yale ndio mambo ambayo sisi tunafanya kazi na vijana kuhakikisha wanazipata.
Na pengine tukiangalia kwa uzoefu ya umekuwa katika wajibu wa kumenta vijana kwa muda mrefu na pengine umefanya kazi na startup mbalimbali. Kwa haraka, ni hasa changamoto zipi ambazo unaziona kwamba vijana wengi wa Kitanzania wanakuwa nazo na pengine ni vitu gani wanavimisi katika kuendeleza biashara?
Asante sana kwa hilo swali. Vijana wengi kimsingi huwa wanadhani tatizo ni hela, ila sisi na utaalamu ambao tunao tunajua hela sio tatizo. Tatizo ni ile idea ambayo una, ile wazo ambayo inayo ni idea ambayo inatatua changamoto ya jamii ama ya watu. Kama ni idea kweli ambayo inatatua changamoto ya watu, watu watainunua.
Lakini sio kujua tu kuwa ni idea ambayo inatatua tatizo, lakini lazima uilete kwa bei ambayo watu wanaweza wakalipia. Lazima uweke kwa jinsi ambayo watu wanaweza wakaifikia kwa urahisi. Hiyo ni accessibility.
Yes.
Na lazima pia uipackage vizuri, iwe na muonekano mzuri. Ukiona vijana kama Mac Juice pale wanauza juisi, si eti anauza kisa ana juisi tu, amna, lakini pia vile amepackage ile juisi yake, visibility ya ile brand inamsaidia kukuza biashara.
Yes.
Sasa vitu lazima tuzingatie ni hayo pia. Angalia kuwa changamoto ni kitu ambayo watu wanahitaji. Kama ni kitu ambayo kweli watu wanahitaji, watakilipia na watakitafuta tu. Lakini na wewe unaileta vipi kwa soko? Ilete kwa jinsi ambayo ukitaka kuuza vitumbua leo, maana sasa hivi hakuna duka ambayo imeuzwa, imefunguliwa ya vitumbua vile tulikuwa na juisi, ilikuwa mtaani kila sehemu, lakini ghafla juisi ikatokea, kila mtu kafungua. Lakini sasa hivi mtu akianza kufungua maduka za vitumbua ambazo zimekuwa packaged vizuri, vile tunaweza tuka package keki tuziweke sokoni.
Okay.
Mimi na hakika inaweza kauza. Maana naona sasa hivi hata kuna vijana wameanza duka za uji kwa mfano.
Yes.
Kama umesikia kuna ile kijana anaitwa Hub Pap kwa mfano, anauza uji tu, lakini ameipackage vizuri. Ukienda kwenye Instagram yake vile amefanya branding yake utadhani ni brand kubwa sana ya kimataifa. Lakini kijana tu wa kibongo bongo hapa ambaye ameona kuna moja mbili tatu ambazo lazima zizingatiwe biashara iweze kukua. Hizi ndio vitu ambazo vijana wanaweza kujua. Lakini zaidi na hayo pia vijana wengi pia wanadhani bado hela changamoto, lakini hela yenyewe ndio inakuwa shida kwenye biashara. Sisi kwenye program ambazo tunaendesha tushawapa vijana hela nyingi na kadhaa sana. Naweza nikakupa mfano kwenye program yetu ya Data for Local Impact.
Yes.
Kuna hela nyingi na vijana wanapata hela nyingi zaidi ya milioni 40, tunaziita seed funding zile. Lakini tatizo watu wakishapata hela ndio ujue hela sio changamoto. Ugomvi huwa inaanza kwa zile timu.
Yes.
Kwa nini? Watu waliingia kwa zile biashara kutengeneza hela, lakini sio kutatua changamoto ambazo zipo kwenye jamii. Unaona mwisho wa siku wanakuja kuwaza hela sana kuliko kitu ambayo iliwaleta pamoja, ambayo ni kukuza biashara na kuipeleka mbele. Manake kimsingi tukikupa milioni 40 ni hela ndogo sana. Lakini kwa vijana, kijana ambaye anaipata kwa mara ya kwanza anaweza kadhani hela nyingi, wakaanza kuipigania kisa anataka kununua iPhone pale ama mwingine anataka kununua gari pale. Wanasahau ile msingi ambayo iliwaleta pamoja. Hiyo ni sababu moja ambayo inaweza kukudhibitishia kwa hela sio changamoto.
Yes.
Maana hela inapatikana. Ila sasa ukishapata hiyo hela utaitumia vipi?
Okay.
Ila lakini pia kwa wale ambao wameanza ama wale ambao wanataka kuanza ama wale ambao washaanza, kuna changamoto nyingine ambayo bado inatokea na bado tunaiona sana na tunatafuta suluhisho itakuwaje. Vijana wengi hawajui kuweka kumbukumbu za biashara zao.
Yes.
Ni muhimu sana kuweka zile kumbukumbu za biashara. Maana mkiwa wawili watatu kwa biashara lazima ili mjenge msingi fulani hivi ya trust.
Yes.
Yeah. Na ile msingi ili kuijenga lazima muijenge na inaitwa nini, uwazi, transparency na accountability.
Yes. Transparency.
Sasa unapata kama mna ile proper documentation, ile kumbukumbu vizuri, unapata watu hawaelewi yani kampuni inaendeshwaje. Sasa kama kindani ndani watu waweza wakaelewa kampuni inaendeshwaje, kwa mfano mkitaka kuleta mtu wa nje kuja kuwekeza kwenye kampuni, anaanzaje wakati nyie wenyewe hamwezi mkaielewa?
Yes.
Sasa kuweka zile kumbukumbu, zile documentation ama bookkeeping kwenye biashara ni muhimu sana, na sio watu wengi sana ndio ukienda mtaani hata mange wengine wameshafungua duka na zinaendelea vizuri, lakini hawaweki kumbukumbu za zile biashara, na ndio maana biashara nyingi haziwezi zikakua.
Okay. Na kuna usemi ambao pengine sio rasmi, watu wanasema kwamba wajasiriamali wengi wa Kitanzania wanaanzisha biashara za kujikimu, kwa maana kwamba anahitaji apate biashara ya kumpa kodi ya nyumba na chakula na vitu vidogo vidogo kama hivyo. Lakini umefanya kazi na mashirika mbalimbali haya yakiwemo ya kimataifa, na umekuwa ukikutana na wafanyabiashara mbalimbali, na ukizingatia pia kwamba wewe ni umekuwa kwa sehemu pia umekuwa ukifanya kazi Kenya, tuseme, unawezaje kulinganisha wafanyabiashara ama wajasiriamali wa Kitanzania na wa Kenya? Tukizungumzia ukanda wa Afrika Mashariki, ni tofauti ipi unaiona kati ya wajasiriamali wa Tanzania na wa mataifa mengine kama Kenya?
Kimsingi nimefanya kazi East Africa, Afrika Mashariki kwa nchi zote.
Okay.
Rwanda, Kenya, Uganda, Tanzania, zote nimefanya kazi. Ila unapata tu kuna vitu vidogo vidogo. Kwa mfano Kenya. Kenya inaweza ikashinda Sitaki kuzishindanisha, ila naweza nikasema tofauti inatokea hivi. Wakenya.